ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Video ya moja kati ya mashuhuda wa janga la moto mkubwa huko California, Marekani imesikika akisema kila kitu kinateketea hapa, ni kama ardhi ya MAZOMBI. Hebu angalieni hii, watu wameacha magari yao, wameacha mali zao, waandishi pia wapo hapa. Je, dunia iko mwishoni? Moto wa nyika ambao umekuwa vigumu kudhibitiwa unateketeza sehemu za Los Angeles na kusababisha vifo vya takribani watu 10, kuharibu mamia ya majumba na kulazimisha zaidi ya watu laki moja na thelathini kukimbia kutoka majumbani mwao katika jiji la pili kwa ukubwa nchini Marekani. Licha ya jitihada za wazimamoto, miali mikubwa ya moto inaendelea kushika kasi, huku hali ya hewa na athari za mabadiliko ya tabia nchi zikitarajiwa kuendelea kuzidisha moto siku zijazo. Polisi wamesema kuwa watu 10 wamepoteza maisha na miili yao kupatikana karibu na moto wa Eaton, ingawa chanzo cha vifo vyao hakijajulikana. Kama moto wa Palisades ulivyokuwa mkubwa zaidi, moto wa Eaton pia hautaweza kudhibitiwa. Majumba karibu elfu mbili yameharibiwa, shule na biashara katika barabara maarufu ya Sunset. Mtaalamu wa moto ambaye alizungumza na vyombo vya habari alisema kuwa mitaa yote imeharibiwa kabisa. Miongoni mwa watu maarufu waliopoteza nyumba zao ni Leighton Meester na Adam Brody walioshiriki tuzo za Golden Globe siku chache zilizopita pamoja na Paris Hilton.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.